Kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
Katika viongozi ambao wameweza kuongoza, labda wao wanakosea sehemu gani labda?
Viongozi walikopo madarakani naona ni mmoja ambaye anafuata nyayo zake. Ni Mheshimiwa Magufuli peke yake.
Kwa nini unasema labda Rais Magufuli peke yake ndo anafuata nyayo za Mwalimu? Watu tumeona utawala nyingi. Umekuja utawala, ulikuwepo utawala wa Mkapa, utawala wa Mwinyi na utawala wa Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa nini labda Rais Magufuli?
Naona yeye ndiyo kwanza, yeye anakemea mambo ya rushwa, anakemea mambo ya mafisadi, ukabila, dini na mambo mengineyo.
Lakini hata rais, nakumbuka kipindi hata cha Rais Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa anakemea masuala mazima ya rushwa, hiyo unazungumzia wewe.
Hapana, sio kama sasa. Ndio wakati wa Jakaya alikuwa anakemea, lakini mheshimiwa mpaka sasa kuna watu wako ndani kwa sababu ya mambo hayo.
Kwa hivyo
Kwa hiyo unahisi kwa sasa hivi kitu ambacho unasema da, yani sasa hivi Mwalimu Nyerere angekuwepo hichi kitu kingeweza kufanyika, ni kitu gani hicho?
Kwa mfano kama maendeleo haya tunayoyapata sasa hivi angekuweko yeye, naona vile vile masuala angekuwa mazuri tu, maendeleo angekuweko. Nchi ilikuwa bado changa, lakini naye mwenyewe alikuwa anajizatiti asema kusubirini kwanza. Kwa hiyo sasa hivi katika kusubiri, sasa hivi maendeleo yanaonekana.